Incident. Now, with the high numbers of fatalities reported on the roads, matatu SACCOs have now embarked on a sensitization campaign and formulation of strict rules to drivers and their conductors to ensure safety on the roads. More than 400 Super Metro drivers and conductors have undergone a sensitization program from NTSA, the police and other stakeholders will help them comply with the traffic rules as well as maintain discipline on the roads. While deliberating on rising cases of accidents, it came to light that mental health is a key contributor to the incidents, with the SACCO promising to prioritize the well-being of the crew to help them work seamlessly.
Ama sijui anafanya nini. Hiyo kuwahi masaa, ukikwaruza gari ya mtu hiyo masaa
Hatuko, in fact hiyo ni vile.
Sisi kama Super Metro tutakuwa tukishirikiana pamoja na madaktari kwa kuwa wanapima madereva wetu. Ndio kama mtu haoni vizuri, tunajua venye tutamfanya. Kama mtu labda ako na ugonjwa wa sukari, tunajua. Kama ni ugonjwa ya pressure pia tunajua. Wakati pressure inaenda juu ama sukari inaenda juu, mtu anaweza kosa kuona, na wakati kama huo ajali inatokea. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tumeona labda ndio yanasababisha ajali kwa barabara.
Sasa ni wakati ya mvua, madereva tuache haraka, tuache mbio mingi. Mahali ulikuwa unaenda utafika, na ukijua wewe mko ndani ya hiyo gari, hata wewe ni mtu na umebeba mioyo ya watu, na wewe uko ndani ya hiyo gari. Watu madereva tuwe waangalifu na tuchunge sheria za barabara.
Now, residents of the drought-prone Shela village in Chakama